Aliyelaaniwa atakwenda kwa kupapasa papasa mchana kweupe. Mstari wa 29. Mstari wa 29 pia anasema hapata kuwa na mtu wa kukuokoa, maana bumbuazi imekuwa kali, laana ya bumbuazi. Anasema mazao yake ya shambani yataliwa na nzige. Mungu anaamuru wadudu wabaya kwa sababu ya zaka tu. Hawa watu pia Biblia inasema watakuwa watumwa. Chombo chako cha kukandia unga kitakaswe. Hiyo ni aina ya tatu ya laana ambayo imeamriwa na Torati kwa wasiotoa zaka, inakuja juu yako. Alafu aina ya nne ya laana anasema litalaaniwa uzao wa tumbo lako, kwa sababu mwizi wa zaka. Hivi kweli wewe na mume wako mnapatana, mnaoana kwa kauli nzuri, nini mnataka? Tunataka tuwapate watoto. Zaka tu wasababisha watoto wake wenu walaaniwe. Huu mzima kweli? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hao wa TAG wako vizuri? Sikiliza nikwambie. Hivi mlipokuwa shuleni, leo hawaandiki mwalimu nani, leo si watoto hawaandiki chini ya kwenye mavumbi. Sisi tulikuwa tunaandika kwenye mavumbi. Ukitoka kwenye mavumbi unatafuta vijiti unavalisha shingoni. Kwa hiyo unaandika kwenye mavumbi, baadaye unapewa vijiti, unatengeneza vijiti mwenyewe, alafu unayo shingoni, ukati shule shwa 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 shwa, unakimbia kwenda shule. Mwalimu akisema 1 jumlisha na 5, 5 jumlisha 2, unaanza kuhesabu zile 5 unaziweka pembeni, unahesabu 2 unaziweka pembeni, alafu unajumlisha, unasema hii si ilikuwa 5, hii ya 6, hii ya 7. 7 mwalimu. Ndivyo tulivyokuwa. Wageni waliokaa katikati yenu watakula chakula chenu. Najaribu kukuonyesha aina ya laana iliyoko kwenye Torati, ambayo sasa kama utalaaniwa kwa laana, laana inatoka kwenye Torati. Biblia inasema utakopa wageni, wewe mwenyewe utakopa wageni. Wamekuja kulima karibu na wewe, watakuja kufanya biashara karibu na wewe, wametoka huko, lakini unakopa kwao. Lakini mali zote zinapatikana kwenye eneo lako, lakini unakopa kwao. Watakuja kulima huko nako, ninyi wenye mashamba huko mtakopa chakula kwao. Watakuja kulima kukopa huko Dareda, watakuja kulima huko Dareda. Watu wa Dareda wapo tu, lakini chakula mtakopa kwao. Nini? Laana inawaandama watu ambao hawalipi zaka. Biblia inasema wageni watakuwa vichwa, mstari wa 44. Wageni watakuwa vichwa. Watu ambao wamekuja karibu yako wanakuwa vichwa. Wewe upo upo tu. Wakati Biblia inasema wewe utakuwa kichwa, lakini wageni wanakuwa kichwa. Ni maandiko ndio yanasema. Kuvunja Torati ni jambo baya. Hivyo kutokulipa zaka ni hatari zaidi kuliko kuvunja Torati. Inakuingiza kwenye hatari moja mbaya ya laana. Laana ya watu wasio na shukrani. Watu ambao hawana shukrani kwa Mungu wamelaaniwa kwa laana. Mungu amekutendea mambo mazuri, alafu una shukrani. Amekubariki kwa mambo mazuri, alafu hauna shukrani. Soma Zaburi ya 109 kuanzia mstari wa 6 utaona. Naomba tusome hii Zaburi 109 mstari wa kwanza mpaka wa 13.
E Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, kwa maana wamenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo, naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka. Wamepigana nami bure, badala ya upendo wangu wao hunishitaki. Ijapokuwa naliwaombea, wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu. Uweke mtu mkorofi.
Sasa sikiliza, tulia hapo mwanangu.
Amen. Amen.
Sikiliza vizuri wakati anasoma, maana sina muda wa kusoma moja moja.
Amen.
Sikiliza vizuri. Laana inaanza kuanzia mstari wa 6.
Amen.
Hawa Ni wale wasio na shukrani baada ya kusaidiwa. Sasa kwa sababu hawana shukrani baada ya kusaidiwa, ona kuanzia mstari wa 6 laana inaanza.
Amen. Uweke mtu mkorofi juu yake, mshtaki asimamaye mkono wake wa kuume. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake atwae mtu mwingine. Wanawe na wawe yatima, na mkewe awe mjane. Kutanga na watange wanawe na kuomba, watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuhurumia yatima wake. Wazao wake wakaangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutike. Ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili, bali alimfukuza mnyonge na mhitaji, hata akamfisha mtu aliyevunjika moyo. Naye alipenda kulaani, nako kukampata. Hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, likamwingilia moyoni kama maji, na kama mafuta mifupani mwake. Na iwe kwake kama vazi ajivikalo, na kama mshipi ajifungao daima. Ndiyo mlango wa shitaki wangu toka kwa Bwana, na hao wanisingizia nafsi yangu mabaya.
Pale ambapo Mungu pia anakufanyia jambo la kumtukuza yeye. Mimi ni washukuru watu wa kanisa hili. Kila wakati wanatoa shukrani kwa Mungu, wanatoa shukrani kwa Mungu kwa yale mambo ambayo Mungu amewatendea. Na kwa kufanya hivyo unajivutia baraka ya watu wenye shukrani. Sasa hizi ni laana za watu ambao hawana shukrani. Inakuja juu ya mwizi wa zaka, kwa sababu Biblia inasema atalaaniwa kwa laana. Na hii laana ilitolewa kwa ajili ya mwizi wa zaka. Biblia inasema laana namba 1 ni mstari wa 6. Awekewe mtu mkorofi juu yake. Yaani anakuja tu mtu mkorofi. Mkorofi yuko hapo kwenye biashara yako. Kila saa uuzi kwa amani, vurugu. Unafanya vurugu, lakini huoni hata unakosea wapi. Kama uko kazini unashangaa unawekewa mtu mkorofi, bosi anakuwa mkorofi tu, anakutafuta kila mahali. Makosa yeye haoni mambo mema kwako, anatafuta mambo mabaya kila saa. Unawekewa mtu mkorofi kwa sababu ya laana hii. Popote unapokuwa mtu mkorofi yuko juu yako, anakuandama tu mpaka unahama nchi, unasema afadhali niondoke. Kuna watu ambao wamehama kwa sababu ya watu wengine. Kuna watu ambao wameuza maeneo kwa sababu jirani hapo ni mkorofi, mpaka mahakamani. Mwisho mtu anasema siwezi pambana, kumbe ni laana inamwandama. Kuna watu ambao wamefunga maduka kwa sababu ya watu wengine wakorofi. Anakusumbua mpaka unafunga duka. Wengine walihama shule, walihama taasisi za serikali kwa sababu mtu mkorofi amewekwa tu pale, ameletwa kwa ajili yako. Zaka tu imemleta pale. Unashangaa kila kitu anakufuata maisha, mimi natafuta uhamisho. Unahama, kumbe ameletwa kwa ajili yako. Sasa haukimbii kwa namna hiyo. Kule utakakoenda unamkuta mkorofi aliyekaa miaka mingi pale, alafu anakuwa settler pale, ni alwatan hapo, haondokaji. Nini? Zaka. Bwana asifiwe. Laana ya pili anasema shetani asimame mkono wake wa kuume. Mkono wa kuume siku zote ni mkono wa baraka, ni mkono wa mamlaka. Shetani akisimamishwa mkono wako wa kuume, huwezi pata chochote, huwezi kushinda popote. Alafu anasema atakaposhtakiwa aonekane kuwa ana hatia na ahukumiwe kwamba anakosa. Alafu anasema maombi yake yageuke kuwa dhambi. Mwizi wa zaka siku zote akiomba mbele za Mungu, maombi yake inabadilika kuwa dhambi. Mwizi wa zaka maombi yake inabadilika kuwa dhambi. Mwingine anaweza akaniambia, asema mchungaji, wewe unaongea hayo, mimi ni mwizi tangu zamani, nimekumbuka kwenye hilo, lakini sijaweza kuona tatizo lolote. Siku zako zinahesabika, siku zinakuja. Zinakuja ghafla.
Na siku ikija ghafla utasema mbona sikujua kwa namna hiyo. Biblia inasema ahukumiwe kuwa na kosa, lakini laana nyingine anasema ya nne. Ya nne ndio hiyo, maombi yake yageuke kuwa dhambi. Siku zake ziwe chache. Siku za mwizi yoyote ni chache. Waswahili wanasema ni 40. Nafasi yake ichukuliwe na mtu mwingine. Nafasi yake ichukuliwe na mtu mwingine. Hiyo ni aina ya laana ambayo inawaandama hawa watu. Na hapa tu kuna laana kama 26. Ningeweza kusoma zote, ngoja nisome tu uzisikie. Watoto wake na wawe yatima. Hiyo ni laana ya 7. Ya 8, mkewe na awe mjane. Ya 10, watoto wake na watangetange. Ya 5, mdai na ateke vitu vyake vyote. Naenda kwenye mkoba, kumbe umelaaniwa, vitu vinatekwa. Naye na atafute chakula mbali na hema yao. Wageni na wateke mapato ya kazi yake. Pasiwepo na mtu wa kuwafanyia fadhila, pasiwepo na mtu wa kuwahurumia wenyewe. Uzao wake na waangamizwe, jina lao lifutwe katika kizazi cha pili. Yaani hao waizi wa zaka sasa inafika hapo kupitia laana ya wasio na shukrani. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, dhambi ya mama yake isifutwe, ziwe mbele za Bwana daima, na kumbukumbu lake liondolewe duniani. Laana na impate, baraka na iwe mbali naye. Yaani huyu mtu baraka hataona katika maisha yake. Laana na ikamjie kama maji, laana na ikamwingie kama mafuta mifupani, mifupani mwake. Yaani laana ikukuingia kama mafuta kwenye mifupa. Mifupa si ndio inalisha mwili? DNA inatokana na mafuta iliyoko kwenye nini? Bone marrow ile ndio inayoleta DNA, kila kitu, damu inatengenezwa kwenye mifupa. Sasa Biblia inasema laana na imwingie kwenye mifupa kama mafuta, laana na ikamng'ang'ania kama vazi, vazi ajivikalo. 27 anasema laana na ikamwingie ikamng'ang'anie kama mshipi ajifungalo. Hii ni aina ya laana ambayo inawapata watu wanaoiba zaka. Hasara ya kutokulipa zaka ni nini? Utasoma hizi milango kwa wakati wako, utakuja kugundua. Lakini kwa kuruhusu wizi, adui akaiba nguvu zako. Unaweza kuwa mwenye cheo, lakini kwa sababu ya wizi wa zaka ukashushwa cheo. Inawezekana una kibali mbele ya wakuu wako, ikitokea safari yenye mafanikio na kuambia nenda, hiyo ndio cheo ambacho Mungu amekupa kupitia kibali. Unashushwa hicho cheo kwa sababu ya wizi wa zaka. Unashangaa unakuwa mtu wa kawaida, unashangaa baadaye unakuwa mtu wa kukataliwa, kwa sababu zaka humshusha mtu cheo. Mungu ana hasira na wezi, nguvu zao zitashushwa chini. Wezi huwa hawapandishi vyeo hata mahali popote, hata serikalini, hata kwenye jamii. Mwizi huwa hapandishwi cheo, siku zote ni wa kushushwa cheo. Wezi huwa hawapewi nafasi ya maamuzi. Unapokuwa mwizi hupewi nafasi ya maamuzi, na Mungu hakupi nafasi ya maamuzi ikiwa wewe ni mwizi. Mwizi huwa hapewi mfuko wa fedha. Popote ambapo kuna nafasi fulani kuna mfuko wa fedha, mwizi siku zote haruhusiwi kubeba mfuko wa fedha. Hata wale ambao wako na wewe wanakuwa makini na wewe kuhusu mfuko wa fedha. Unapoiba zaka unakwamisha maendeleo ya kanisa. Zaka zako ndio inaendesha kanisa. Unakwamisha maendeleo ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo mwizi yeyote wa zaka ajue kwamba anakwamisha maendeleo ya kazi ya Mungu. Unapoiba zaka Unakwamisha maendeleo ya kazi ya Mungu. Anaangalia pale unapoanzia. Mungu anataka ufike mahali pa kubarikiwa mpaka useme hakika huyo ni Mungu. Na Mungu anaangalia pale ulipo, haangalii yaliyopita. Inawezekana huko mbele umeharibu, lakini bado anataka akubariki. Yeye hajakukatia tamaa. Hata kama wewe umemkatia tamaa, yeye bado hajakukatia tamaa. Kwa hiyo ni muhimu ukatoe zaka yako kwa Mungu atakubariki. Tutaendelea na ujumbe. Baadaye tutaona ni kwa nini watu, sababu ya watu kutokulipa zaka. Tutaona kanuni ya kutengeneza fedha. Kanuni ya kutengeneza fedha ili usiwe maskini. Lakini tutafika tutaona kanuni ya kupanda na kuvuna, tutaiona pia. Utaona jinsi ambavyo ukipanda na kuvuna, ukipanda utavuna. Lakini katika eneo hili pia tutafika eneo la Mungu kuwa pamoja na wewe katika mali. Baraka za Mungu kuwa pamoja na wewe katika mali. Ni somo ndefu, lakini natamani kabla hatujafika huko kwa kupanda na kuvuna, lazima tuwe tumeondoa vikwazo vya laana. Laana iwe imeondoka katika maisha yetu kwa kulipa zaka zetu. Kwa hiyo kuanzia Jumapili ijayo ni Jumapili ya kuzaka, ya kutoa zaka. Hakuna mtu kubaki kwenye kiti, wote tunatoa zaka na ile nyingine mpaka tutakapofika kwenye kanuni ya kupanda na kuvuna. Tunaenda kuvuna.